Musikubali. Unajua kuna watu wengine wanataka kutuletea siasa ya ukabila, ati siasa ya chuki, ati siasa ya kutenganisha Wakenya. Mimi nataka niwaulize hawa watu watafute sera. Wananchi hawa hawawezi kununua ukabila, my friend. Hawawezi kununua chuki. Wale ambao wameshindwa na kazi, kuna wengine tuliwapatia kazi because of incompetence, kwa sababu haelewi chochote, kwa sababu ni watu wa wizi, watu ambao ni matapeli, watu ambao ni wafisadi, watu ambao wako na chuki, wanagawanya watu. Hiyo biashara yao ilizama. Na mimi nataka niwaambie watazama na kuzama na kuzama, kwa sababu Kenya haina nafasi ya wafisadi, watu ambao hawajui kufanya kazi na watu wa kugawanya watu kwa mambo ya ukabila. We have no time for tribalists and people who are incompetent and those who want to divide our nation on ethnic, parochial, personal lines. We are united as a people, and Kenya is going to march forward as one united, indivisible country that we all will be proud to call home. Tuko pamoja jameni? Munasema niunganishe Kenya? Mutakubali tuungane pamoja? Tutatembea pamoja? Khulialala. Khuli pamoja. Kabisa. Hebu nione kwa mikono wala wanasema tuko pamoja. Basi walikuwa na ubaguzi kweli, nakubali ilikuwa na ubaguzi. Sasa hiyo ubaguzi tumeondoa. Sasa awamu ya kwanza phase 1 tumetoa milioni 650 kuunganisha watu 10,000 wa kwanza in the next 6, 7, 8 months. Alafu awamu ya pili nitakuja niwatangazie, kwa sababu hatutaki sehemu ya Luanda ama Vihiga ibaki nyuma wakati tunapanga mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Mnanielewa jameni? Pia wakati nilikuja hapa mliniambia mko na shule hapa. Si ni kweli? Hii shule yetu ya primary iko hapo. Sasa sikizeni, sio shule hiyo peke yake. Niliwaambia tutanyorosha maneno ya elimu ya watoto wetu. Ile CBC ilikuwa inatusumbua, sasa tumeitengeneza vizuri, tumeinyorosha. Nimeajiri walimu wapya 76,000 ndio watoto wetu wote wakienda shule wapatane na mwalimu, kwa sababu elimu ndio inaleta usawa, ndio inafanya mtoto wa tajiri na maskini wawe sawa. Na ndio sababu hiyo nimeweka pesa ya kutosha kwa mambo ya elimu ya watoto wetu, ndio mtoto wa mama mboga na bodaboda na rais na mjumbe na gavana wawe sawa. Nyinyi mnanielewa jameni, watu wa Luanda? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mimi nataka niwaambie vile vile, katika hiyo mpango, mimi nilisimama hapa Luanda kwa market hii, na mimi niliwaambia ile maneno ya matibabu ile ilikuwa inaendelea chini ya NHIF, ambayo ilisemekana lazima uwe na kazi ama uwe na uwezo ndio uweze kupata bima ya afya. Nikawaambia hiyo tutabadilisha, kwa sababu hakuna Mkenya anachagua kuwa mgonjwa. Ni kweli ama si kweli? Kwani mimi nauliza nyinyi watu wa Luanda, mtu mwenye ako na kazi na uwezo ndio anakuwa mgonjwa peke yake? Si kila mtu anakuwa mgonjwa. Kuna mtu anaandika application akuwe mgonjwa. Ndio nimesema hii mfumo mpya ya afya, hatutaki tena Mkenya aende hospitali ati anauza mali yake ama anauza ng'ombe yake ati kwenda kulipa bili ya hospitali. Sasa tumesema tuko na bima ambayo wewe mwananchi kazi yako ni kujisajili. Ule uko na uwezo utaambiwa utalipa kiasi gani. Ule ambao una uwezo tutakulipia kama serikali ya Kenya, wewe mwananchi wa kawaida. Nyinyi mnanielewa? Tuko pamoja? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nataka niwaambie vile vile watu wa Luanda, tuko pamoja? Vijana mko area? Vijana wa Luanda, mbona sikii sauti yenu? Vijana mko? Vijana hoye! Vijana mko? Munisikize vizuri. Kwa mara ya kwanza tuko na mpango maalum ya kupanga ajira yenu.
Na tuko na nafasi mara nne, nataka mnisikize kwa makini. Jambo la kwanza, sasa tuko na program yetu ya housing na markets. Hii soko tunajenga hapa, kuna soko ingine 5 mpya tunajenga hii Vihiga County. Tuko na nyumba 4,000 mpya tunajenga Vihiga County. Tunataka vijana zaidi ya 5,000 wa kufanya kazi katika program yetu ya housing hapa Vihiga. Jambo la pili, tumekubaliana na hawa waheshimiwa wabunge, kila ward iwe na ICT hub, mahali mjumbe atajenga ICT hub. Nyinyi vijana mnisikize vizuri. Mjumbe atajenga ICT hub, mimi nitaweka internet, mimi nitaweka kompyuta, mimi nitaleta mwalimu. Wewe ni kazi yako ni kwenda kujifunza kazi. Nimepanga kazi ya digital jobs. Wewe utafanya kazi hapa kampuni yoyote duniani kote. Wewe ndugu yangu Bwana Maungu, wewe tumekubaliana na wewe, uko na pesa ya CDF. Ukijenga ICT hub ya hawa wangwana, mimi naweka internet, mimi naweka kompyuta, mimi naweka walimu, hawa watu waende wafinye kompyuta wapate pesa, tusonge mbele. Tumekubaliana? Jambo la tatu, munisikize vizuri. Jambo la tatu, tunataka tukubaliane vile vijana hawa watapata ajira. Vile vile tumepanga ile kitu inaitwa labor migration. Tumepanga ajira nyingi kule Marekani, kule Ulaya, kule Ujerumani, kule UAE. Nimesign ile inaitwa Labor Migration Agreement, na vijana 280,000 tayari wa Kenya wanafanya kazi katika nchi za nje. Mimi nataka vijana wa Luanda hapa mujipange. Mimi nataka nikuulize wewe mtu wa Luanda, kwani imeandikwa lazima tu ufanye kazi hapa Luanda? Wewe ukifanya kazi Marekani iko makosa? Ukifanya kazi Ujerumani iko makosa? Ati kuna watu wanasema nisipange vile mtafanya kazi huko ng'ambo, ati ndio wapate watu ya kufanya maandamano hapa. Kwani kufanya maandamano ni kazi? Wawache hiyo mchezo. Sijui kama tunaelewana my friends. Luanda tumekubaliana? Vijana tumekubaliana? Vijana tumekubaliana? Vijana hoye! Vijana hoye! Hebu nisikie sauti ya vijana wa Luanda. Vijana hoye! Tumekubaliana? Hebu nione wale wanasema tumekubaliana tutatembea pamoja safari hiyo. Sawa sawa. Mwisho, mwisho vijana. Mwisho watu wa Luanda. Sawa sawa. Wamama ngojeni kidogo nitawapangeko. Nyinyi ngojeni. Sikizeni. Mimi vile vile nilisema, si nilisimama hapa nikawaambia hii uchaguzi nitafanya namna hii namna hii. Si nilifanya ile kitu, si ndio? Unanielewa? Na niliwaambia nitakuja hapa kama rais. Mnanielewa? Sasa watu wa Luanda, sawa? Mnajua tulikuwa na mirengo na mirengo, lakini kwa sababu ya uzalendo, kwa sababu ya umoja wa Kenya, mimi na viongozi wengi wakiongozwa na Mheshimiwa RailaOdinga tukakubaliana ya kwamba hatutaki tena siasa itakayotugawanya, hatutaki chuki, hatutaki migawanyiko, hatutaki ukabila. Tunataka tushikamane, tukue pamoja, ndio kazi ya kusukuma maendeleo ya Kenya itembee kwa kasi. Na ndio tumekubaliana tutengeneze serikali ya broad based. Mimi ndio nikaweka mawaziri wa kutoka vyama tofauti tofauti, ndio tuungane, tupeleke mambo ya maendeleo mbele, tupange ajira ya hawa vijana, tupange biashara ya Kenya, tupange mambo ya kilimo, tuhakikishe ya kwamba uchumi tunakuza, ndio tuondoe umaskini na tujenge utajiri Kenya, watoto wetu wasome, tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Mimi nawauliza jameni, watu wa Luanda, mnakubaliana na mimi tuungane ama mnasema tutengane? Tuungane ama tutengane jameni? Tuungane, tufanye kazi pamoja. Nifanye na huyo Tichilo na huyu Maungu na Omulele na hawa wengine wote, na tushirikiane na tusonge mbele. Hebu nione wala wanasema tuungane, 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 tuungane.
Na Omboko Milemba je? Na Omboko Milemba? Tuungane na yeye. Twende pamoja. Hawa viongozi wote. Lakini sasa nyinyi, ule mtu yangu Atingo mlifanyia nini kweli? Mlimzamisha? Huyu mtu wangu huyu. Lakini tutatembea pamoja, si namna hiyo?
Nataka niwaambie watu wa Luanda, sisi wote kama Wakenya tumeamua kuungana, kweli si kweli? Lakini kuna wengine wakiona nikiongea na Ottichilo wananiambia ati Ottichilo sio wa mlima. Wakiona nikiongea na Wamulele wananiambia ati sio wa mlima. Niongee na hao nisiongee? Tuongee tusiongee? Tuongee ama tusiongee? Wale wa kabila tuambie waende, wasonge, na huyu rais aendelee kuongea na wangwana wa Luanda na wa hapa Western, awaongeleshe ama asiwaongeleshe? Aendelee ama asiendelee? Sasa mimi nikirudi Nairobi, huko kwa mitandao iko wengine nasikia wakisema ati Ruto must go. Go where? Nikirudi huko niwaambie watu wa Luanda, mumesema Ruto must go on. Ruto must continue. Aendelee, aunganishe Kenya, ajenge Kenya, tuwe Kenya moja. Wale wa kabila tuwaambie na ukabila yao na uporaji wao wa mali ya umma, waende, waende safari moja. Asanteni, nirudi siku ingine.
Sikia vile rais ametuambia, hii serikali ni ya maendeleo na hii ni maendeleo ya kila sehemu ya Kenya. Hii sio serikali ya ubaguzi, ni serikali ya kunufaisha mwananchi mahali alipo. Mnaunga rais mkono aendelee kutuletea maendeleo, atujengee soko na barabara. Kwa hivyo wale ambao wako na siasa ya ukabila wajue ya kwamba Wakenya wamekataa maneno ya ukabila na migawanyiko. Jambo ya pili na ya mwisho, mumesikia rais amepanga kazi vizuri. Anasema anataka kuimarisha kilimo, ufugaji, uvuvi, biashara na ajira ya vijana wetu. Hiyo ajenda mnakubaliana nayo? Mnataka rais aendelee na hiyo ajenda? Afanye kazi na sisi zote, nimsaidie hiyo kazi, nimsaidie kusukuma kazi, tukiwa na Mudavadi na Wetangula na Ottichilo na Mama Dagala na huyu mbunge wetu hapa, na huyu mbunge wetu hapa. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Nataka niulize, ushaona mtu ambaye anabishana na mwenzake, wanamaliza kwa uwanja, yeye ni rais, lakini ananyosha mkono anasema, ndugu yangu, tulibishana kwa siasa, lakini kuja tufanye kazi pamoja. Amefanya hivyo na Mheshimiwa Raila ama hajafanya? Mimi nataka niwaulize, hiyo ni roho ya chuki ama ya upendo? Roho ya nini? Roho ya upendo. Basi sisi tunataka tufanye kazi kama kitu kimoja. Tumeungana na hawa ndugu zetu zote, hatutaki mambo ya kukatana mikono na miguu. Watu wamekuwa wakisinzia na wakidanganya kwamba Mheshimiwa William Ruto amekataa kuunda tume ya uchaguzi, ati yeye hataki IEBC iundwe. Na kumbe hawa jamaa walikuwa wameenda kotini kuzuia IEBC isiundwe. Sasa mimi nataka niwaambie, Mheshimiwa Ruto hakuenda mahakamani kusimamisha kutengenezwa kwa IEBC. Yeye yuko tayari. Tunasema wale walienda kotini waondoke huko, watoe hiyo mambo yao huko, wapeane nafasi Mheshimiwa Rais aunde IEBC, kwa sababu nchi hii ni ya demokrasia na Mheshimiwa Ruto hawezi keuka sheria, lazima angoje mambo ya koti ikwishe ndio aendelee mbele. Kwa hivyo watu wasilete uongo wa kudanganya kwamba serikali ya Ruto ndio haitaki uchaguzi.